Natokea Morogoro. Mimi nataka niwashauri mashabiki wa Simba. Mimi ushauri wangu ni kwa mashabiki wa Simba. Kweli timu ikisuasua tunaumia, lakini tupunguze pressure. Unajua mshabiki wa kweli huwezi kwenda kuja kwenye media ukaongelea timu yako vibaya, yani kuanzia wachezaji, si kocha, si benchi la hatuache hivyo miemko. Kama huwezi kujizuia kuongea na vyombo vya habari, ni bora ufanyaje? Usiongee nao, uache wenzako waongee. Lakini unakuja hapa kwenye media unaongea afu unaikanda timu, unaikandia timu, unakandia wachezaji. Sisi wengine hii timu tuna mapenzi nayo. Tumerisishwa hizi timu, tuna mapenzi nayo hii timu. Mimi natokea Kilosa. Natoka kule leo nimekuja kuangalia mpira, lakini kwa furaha leo nimeamua nibaki hapa Dar es Salaam. Tuzunguke tu. Sababu sisi ni mabingwa. Lakini tusifikie hatua kwamba mpira una matokeo matatu. Na timu yoyote inapoingia uwanjani inataka matokeo, kudraw, kufungwa na kufunga. Sasa inapotokea bahati mbaya tumepata draw, ni kitu cha kushukuru. Pia Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tusitie oh sijui wachezaji unawatukana, si mnalipwa mshahara ya bure, sijui nini. Hebu ingia uwanjani wewe siku moja uone. Wachezaji wanapambana, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo haviko sawa. Lakini kuhusu wachezaji tusiwaseme, wachezaji wanapambana kweli kweli na tunaona kabisa wanapambana, wanapambana kabisa, wanaipambania timu. Pia leo tumeona wachezaji wazawa, Ajibu leo kaonyesha vitu. Yule ni mchezaji mzuri sana. Tunamuomba kocha sasa hivi aangalie. Kuna wachezaji pale wamekaa, kuna mchezaji pale anaitwa Israel Mwenda. Ni bonge la mchezaji. Asio anakalisha wale wachezaji, sio kila siku kila mechi wachezaji wale wale. Kwani maana kwa sajili wachezaji wengine ni nini? Kuna Israel Mwenda pale, kuna Ajibu pale. Leo tumeona ameingia, Ajibu leo ameingia amefanya mambo. Bado Israel Mwenda yule ni mchezaji, ukitaka angalia anapochezea timu ya taifa. Anakuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa kama anasaidia timu ya taifa, kwa nini pale asipangwe? Awe nao anacheza. Kuna muda mwingine unampumzisha mchezaji mwingine, mwingine acheze. Wote si wachezaji wa Simba. Mimi la kwangu ni hayo, lakini kuhusu swala la kwenda ili kombe la shirikisho, Mungu anaweza akakutoa sehemu nyingine akakupeleka kwingine, lakini kuna kitu amekuandalia. Yawezekana sisi kufeli kule na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Inaweza kama tumefeli kafu shirikisho tukachukua. Simba bado iko vizuri. Yaani mimi sitaki mechi ligi ndo inaanza. Tusianze kusema eti timu yetu ni mbovu. Tusianze kusema mpaka sasa hivi timu ambayo haijaruhusu goli ni Simba. Leo tuna pointi 10. Gari ndio ishawaka hivyo. Ile nafasi ni ya kwetu, sema tu wamekaa kwa muda. Kwa hiyo namba moja milele huwa haiwezekani, inawezekana kwa muda. Kwa hiyo watakaa tu, lakini sisi wenyewe tutawashusha, wenye nafasi tutakuja, maisha yataendelea. Mimi ni hayo tu.
Asante.
Nashukuru.
Mzee wa Mikito Nunu.